Ado Shaibu leo hii ameweza kuzungumza kupitia moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea, lakini pia ametoa taarifa iliyotolewa na katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu akizungumzia kuhusu mapungufu yanayojitokeza katika mchakato wa maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Amedai kuwa inatoa picha ya wazi ya hali halisi inayotishia misingi ya demokrasia nchini Tanzania. Chama hicho kimebaini changamoto kadhaa zinazohusisha ukosefu wa uratibu mzuri baina ya TAMISEMI, halmashauri na wadau wa uchaguzi, hali inayohatarisha uwazi, haki na uhuru wa uchaguzi huo. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, iliyodaiwa kuwa na ukosefu wa uratibu wa kitaifa na upungufu wa elimu ya kutosha kwa wananchi ni miongoni mwa mambo yanayoweza kuathiri ufanisi wa mchakato mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa, jambo ambalo linaonyesha kuwa uchaguzi huo unaweza kuwa kiini macho ambacho haki na usawa katika kushindana kisiasa vinapewa kisogo na badala yake nguvu za mamlaka zinaonekana kuwa na sauti kubwa katika matokeo. Amesema ombwe la kidemokrasia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa. Inadaiwa kuwa mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa ni msingi muhimu katika kujenga taifa lenye misingi ya haki, usawa na uwazi. Hata hivyo, pale ambapo vyama vya siasa havipati nafasi sawa ya kushiriki katika uchaguzi, hali hiyo inatoa ishara ya kupungua kwa demokrasia. Uamuzi wa kuendesha uchaguzi unaotawaliwa na watu wachache bila uwazi wala uhuru wa kushindana unaweza kusababisha wananchi kupoteza imani na kutokuwa na thamani katika chaguzi zinazoendeshwa. Kwa kuendelea kuwepo kwa mapungufu makubwa katika michakato ya uchaguzi, inaonekana wazi kuwa uchaguzi hauwezi tena kwa kipimo cha haki, bali ni chombo cha kuhakikisha ushindi wa wagombea unategemea upande wa utawala. Ikiwa hali itaachwa iendelee hapa nchini, basi chaguzi hizi Tanzania zitapoteza maana yake na kuwa ni mwendelezo wa mchakato wa kiini macho kinachosimamiwa na watu wachache, na hivyo kuchochea hasira za wananchi ambao wanaweza kuacha kushiriki uchaguzi au hata kupoteza imani na serikali inayochaguliwa. Halikadhalika anasema masuala ya athari za ukosefu wa uwazi na ushindani kwa haki. Anasema inadaiwa kuwa ukosefu wa utaratibu kati ya TAMISEMI, halmashauri na wadau wa uchaguzi kama ilivyotajwa katika taarifa ya ACT Wazalendo unaleta picha ya taifa lenye udhaifu katika utekelezaji wa kanuni za demokrasia. Hali hiyo inaathiri kwa kiwango kikubwa vyama vya upinzani ambavyo vinapata changamoto ya kushiriki katika michakato ya msingi kama vile uandikishaji wa wapiga kura, uteuzi wa mawakala na upatikanaji wa taarifa zinazohusiana na uchaguzi. Kwa mfano, uwepo wa madai ya taarifa ya kushtukiza kuhusu kuanza kwa zoezi la uandikishaji wa wapiga kura inadaiwa kuwepo upinzani katika hali ngumu ya kujiandaa. Hali hiyo inaathiri uwezo wa vyama vya siasa kuwa na uwakilishi unaoeleweka na wenye kuaminika katika vituo vya kuandikishia wapiga kura na hivyo kudhoofisha demokrasia. Pia urasimu katika taarifa za kuapishwa kwa mawakala katika ngazi ya halmashauri baada ya kwenye vituo vya wapiga kura unaonyesha kuwa mchakato huo hauna lengo la kurahisisha ushiriki wa vyama vya siasa, bali inaongeza vikwazo kwa vyama vya upinzani. Sasa mapendekezo ya kujenga mfumo bora wa demokrasia upoje? Ili kudumisha amani, utulivu na utaifa, inatajwa kuwa ipo haja ya kuboresha mifumo ya kidemokrasia kwa kufanya mabadiliko ya msingi katika michakato ya uchaguzi. Inadaiwa kuwa mambo yafuatayo yanaweza kusaidia kuleta mabadiliko chanya na kutengeneza usawa katika vyama vya siasa. Anasema kwamba uratibu wa kitaifa, TAMISEMI inapaswa kuboresha utaratibu wake wa halmashauri zote nchini kwa kuhakikisha kuwa vyama vya siasa vinapata taarifa muhimu kwa wakati na mchakato wa uchaguzi unaratibiwa kwa uamuzi wa haki. Kila hatua inapopaswa kuwa wazi kwa vyama vyote vya siasa ili kuhakikisha kuwa kila mmoja anapata nafasi sawa ya kushiriki. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo alikuwa ameyazungumza katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu kuhusiana na namna ambavyo amekuwa na wasiwasi na taarifa za kutoka kuhusiana na watu kujiandikisha, lakini pia uchukuaji fomu kwa ajili ya kuweza kugombea nafasi mbalimbali kupitia kwenye masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.